Tukisalia jijini Arusha, Azam TV imezindua tawi la kwanza jijini Arusha ambalo litahudumia wananchi wote wa mikoa ya kanda ya kaskazini, lengo likiwa ni kusogeza huduma zao karibu na wananchi. Akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya uzinduzi wa duka hilo, mkurugenzi wa Azam TV Sabrina Mohamed amesema uzinduzi huo wa ofisi za Azam TV ni uzinduzi wa kwanza kufanyika hapa nchini, kwani tangu kuanzishwa kwa shirika hilo lilikuwa linafanya kazi zake likiwa Dar es Salaam, ambapo ndio makao makuu ya Azam TV.
Sisi tumeamua kama Azam TV kwamba sasa tuanze branches zetu za kanda, na branch yetu ya kwanza kabisa kuanzishwa ni ya hapa kanda ya kaskazini, yeah? Of course, kwa vile tunaona kwamba huu mji unakuwa, hii kanda kama kanda pia ina potential kubwa ya kugrow na kadhalika, lakini hatuishii tu hapa, bali tuna mipango yetu mingine. Baada ya hapa kanda ya kaskazini, tutaenda kanda ya Central ambapo ni Dodoma, kukava Dodoma, Morogoro, Iringa na kadhalika. And then baada ya hapo tuna plans za kwenda kanda ya Ziwa, Lake Region, Mwanza, na baada ya hapo pia tutakuwa tunaenda kanda ya kusini pia. So mwaka huu tunataka tuzindue hizi branches zetu katika kanda zote to the maximum as possible.
Kwa upande wake, meneja mauzo wa Azam TV Tanzania Adam Limo amesema kufunguliwa kwa tawi hilo ni kutimiza juhudi za kusogeza karibu na wadau, ambapo amewaasa wananchi kujitokeza kupata huduma hiyo.
Azam TV sasa ofisi ya kanda. Sawa, wananchi wetu wote wa hapa Arusha na hii mikoa jirani tunawakaribisha mfurahie na kupata huduma hiyo ili mpate taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kijamii, uchumi, burudani, michezo mbalimbali. Vyote hivyo tunajaribu kukidhi haja na kusababisha ustawi wa jamii katika kuungana na serikali hii ili kufikia lile lengo la kukuza kwa ujumla uchumi wa kati.
Naye meneja masoko Gloria Chua amewataka wale ambao visimbuzi vyao vina shida wavipeleke kwenye duka hilo ili vifanyiwe marekebisho bila gharama yoyote.
Tunafanya matengenezo ya visimbuzi bure, lakini walikuwa wakifanya matengenezo kwa mawakala ilibidi walipie. Lakini sasa hivi kwa kufungua ofisi hii, maana yake ni kwamba unaweza ukafika hapa kwenye ofisi ya asubuhi na kisimbuzi chako ambacho kina shida au ni kibovu, ukahudumiwa bure kabisa bila malipo yoyote. Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa sana kwa wateja wetu, lakini pia kwa wateja wetu wapya tunaowategemea ni kwamba anaweza tu akaingia hapa akauliza akanunua kisimbuzi chake. Tuna aina tatu za visimbuzi: kisimbuzi cha antena, kisimbuzi cha dishi na kisimbuzi cha camcard. Anauziwa hapo hapo, anaenda kufungiwa, anaendelea kufurahia burudani za Azam TV.
Mteja wa kwanza kupata huduma kwenye duka hilo jipya ameeleza furaha aliyonayo juu ya kufunguliwa kwa tawi hilo.
Huduma ya Azam nilikuwa naisubiria kitambo, kwa sababu hapa Arusha ilikuwa haipo. Kwa hiyo nilikuwa naenda kuangalia taarifa habari kwa watu. Sasa niliposikia kwamba Azam wapo na nimekuja, nafikiri ni mtu wa kwanza leo kununua kisembuzi hiki cha Azam. Azam uendelee tu kuboresha vitu vyao na watupelekee na vijijini, maana viko mjini tu, visimbuzi vya antena viko mjini tu. Kwa hiyo mimi nawaomba nao wapeleke na vijijini, kuna watu wanahitaji kule na havijafika, kwa hiyo wapeleke na vijijini.
Kutoka jijini Arusha.